Maulidi si bidaa, sisi twasema yafaa, funueni makataa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. Ndugu yangu Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Kadhi wa mkoa wa Kilimanjaro, Samahat Sheikh Miraj, Sheikh Sajjad, khalifa wetu na makhalifa wote, maimamu na mashekhe na waumini, wakina mama na vile vile vijana wote waliohudhuria katika hadhara hii, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile ningependa kutumia fursa hii kuwapa kongole nyote, lakini vile vile na umma wa Kiislamu kote duniani kwa kupata fursa hii adhimu ya kuhudhuria katika hafla kama hizi ambapo panatajwa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo hili kwa hakika linahitaji taufiki ya Mungu. Kwa wale ambao hawajapata taufiki ya Mwenyezi Mungu, tuwaombee wapate taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kuona umuhimu wa hadhara kama hizi za kuhudhuria katika maulid, kusikiliza maulid ya Mtume. Ndugu zangu, tukirejea katika Qur'ani, katika surati Al-Anbiya aya 107, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe Muhammad ila uwe ni rehma kwa walimwengu. Lakini tukirejea katika surati Shuara aya 23 mpaka 24, mazungumzo yaliyojiri baina ya Firauni na Musa. Firaun alimuuliza Musa, qala Firaunu, akasema Firaun, wama rabbul alamin, na ni nini hiko au hicho rabbul alamin, Mola mlezi wa walimwengu. Maanake hakusema waman rabbul alamin, wama rabbul alamin. Huyo rabbul alamin ni kitu gani? Majibu ya Musa yakawa hivi, qala rabbus samawati, ni Mola mlezi wa mbingu zote, wal ardi, na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, in kuntum muqinin, ikiwa kweli nyie mna yaqini. Hizi ni aya mbili ambazo inshallah tutatizama baadhi ya mambo ambayo Tutafaidika nayo katika hadhara tukufu kama hii ya leo ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Lakini kwa nini nimewapa pongezi na kongole, na hasa nimefurahishwa sana na ndugu yangu, rafiki yangu, Shekhe wa mkoa kuhudhuria katika hafla hizi, kwa sababu anazitia nguvu baraza letu la BAKWATA. Kuhudhuria katika hafla kama hizi ni kuzihuisha zaidi. Katika miaka ya karibuni tulianza kuona hali fulani ya kudorora, lakini nyote mnashuhudia kwamba hizi hafla zimekuwa kwa kasi sana. Mwaka huu masha Allah, rafiki yangu kule Dar es Salaam na kiongozi wangu akatengeneza keki yenye kilo 100. Basi tu kuwakera wale ambao hawataki hizi hadhara za Mtume. Hoja za kujenga maulid na kuitetea maulid ni nyingi sana, zinatosha na kubaki, na wala hatuko katika makamu ya kutoa hoja sasa za kujibizana na watu sampuli ile. Adui yako ikiwa unaweza kumuua kwa peremende, kwa nini utumie bastola? Hatuhitaji hoja, tunatakiwa tuendelee, kwa sababu wale wenyewe wenye kukanusha mambo ya maulid wameshajichokea, wamechelewa tayari, Mtume ameshakolea katika nafsi zetu. Lakini ningependa tu kusema kwamba inatutosheleza kwamba Qur'ani yenyewe inatusomea maulid. Qur'ani inatusomea maulid. Hawa kina Barzanji wamekuja tu basi na wao kujifunza kutokana na Qur'ani. Maulid mbalimbali za Simtu Durar, Barzanji na nyingine, zote hizi zimekuja tu kufuata sunna ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inatusomea maulid, na ndani ya Qur'ani, kwa nyinyi nyote mnafahamu, ukisoma suratu Maryam, Mungu anatusomea maulid ya Yahya, anatusomea maulid ya Isa ibn Maryam. Ndani ya Qur'an tunaelezwa tangu alipozaliwa, kabla hajazaliwa, tunaelezwa habari za bibi yake, yeye mwenyewe mpaka anazaliwa. Qur'ani inasoma maulid, maulid ya Isa ibn Maryam, maulidi ya Yahya. Alafu anaulizwa kwamba mbona mtume hakusoma? Mtume hakuwa ni mtu wa fakhri wala wa kutaka kujifanyia mambo. Sisi ndo tunamfanyia,
Saleni Mtume.
sisi ndo tunatakiwa tusome maulid. Kwani kusoma maulid ni nini maana yake? Si kutoa taarifa kuhusu mazazi ya mtume, maisha yake, sifa zake. Haya, na hili pia linakatazwa? Au tubadilishe tu lile jina tuseme sasa haiiti maulid, inaitwa ijtimai, ndio mtakuja na ijtimai. Ilikuwepo, mashindano ya Qur'ani yalikuwepo. Kilichokuwa ndani ya maulidi ya mtume nini? Ni sifa za mtume, ni maisha ya mtume, kuzaliwa kwake. Tizamini Barazanji. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kuchomekea tu, lakini hatuna haja ya kutumia muda sasa kuzungumza kwa kirefu kuhusu kwamba maulidi inafaa au haifai. Anayetakiwa afanye kazi hiyo ni yule anayesema haifai, yeye ahangaike kutafuta. Lakini kwa ujumla maulidi ndio zimetulea, ndizo zimetukuza. Mji kama huu, wazee waliotangulia lau wangefufuliwa leo hii wangekuwa na furaha zote kuona kwamba nyie vitukuu vyao leo hii mnaendeleza maulid, maulidi zilizosilimisha watu katika miji yetu. Wako watu wa tarika hapa, mimi ni mpenzi vile vile. Watu wa tasawuf na tarika ndio walioingiza wazee wetu katika Uislamu.
Si mambo ya kufanyia maskhara haya, eti utaingizwa peponi au utaingizwa motoni kwa kuhudhuria katika hadhara kama hii, alafu uambiwe wewe ni mtu wa motoni kisa maulidi. Ulikwenda kumtukuza Mtume siku moja na shangwe na ukirukaruka, unampenda Mtume sana, wewe ni mtu wa motoni. Subhanallah. Sasa Mtume ameambiwa katika aya hii tuliyosoma kwamba hukutumwa wewe, hatukukutuma ila uwe rehma kwa walimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Walimwengu kina nani? Qur'ani inatufasiria, inasema Firaun alisema wama rabbul alamin. Na ni nini hiko rabbul alamin? Huyo Mola wa mlezi wa ulimwengu ndio kitu gani? Mungu akasema rabbus samawati, vitu vitatu. Kuwa rabbul alamin, alalamina makusudio ni vitu vitatu: as-samawati, mbingu zote, wal ardi, na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Hiyo ndio tafsiri ya Qur'ani katika surati Shu'ara ya maana al-alamin. Kwa hiyo mbingu, ardhi na vyote vilivyomo, Sheikh Sharawi anasema al-alamina ni kila kitu masiwa Allah, kisichokuwa Mungu. Wadudu, wanyama, hewa, mbingu, nyota, ardhi, vyote vilivyomo visipokuwa Mungu vinaitwa al-alamin. Sasa mtume akiwa ni rahmatan lilalamin, maana yake si kwa binadamu tu, ni rehma kwa binadamu, wadudu, mimea, anga na kila kilichomo. Yaani mtume ni rahma hata kwa mbingu na ardhi. Mtume ni rahma kwa wadudu. Mtume ni rahma kwa wasiokuwa Waislamu na Waislamu na kila kisichokuwa Allah. Sema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa si rahma, alikuwa rahmatan lil alamin. Sasa hivi sio rahmatan lil alamin. Muislamu anaweza kusema hivyo? Kuna Muislamu anaweza kusema mtume amekufa, hayuko hai? Nani anaweza kutajarra kusema kwamba mtume amekufa, hayuko hai, ili hali Mungu anathibitisha kwamba mashahidi wako hai, wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtume yuko hai, na kuwa mtume ni rahma kwa walimwengu ni jambo endelevu, na ataendelea kuwa ni rahma kwa walimwengu ila yaumi alqiyama, kwa sababu ni mtume wa mwisho. Sasa anakuwaje rahma ili hali yeye hayupo? Mtume anakuwa ni rehma kwa walimwengu kutokana na mafunzo aliyoyaleta. Walimwengu wakishikamana na mafunzo ya mtume wataipata ile rahma. Yoyote yule atakayefuata mafunzo ya mtume, hata kama si Muislamu, atafikiwa na rahma, kwa sababu mtume wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ile rahma itamfikia pale alipokuwa, hata kama si Muislamu. Muda wetu ni mdogo, lakini tutoe mfano mdogo. Tumesema vyote vilivyomo ni rahma, na wewe Muislamu unapimwa kwa Uislamu wako kutokana na rahma uliokuwa nayo. Una rahma kiasi gani? Na ndio maana hadithi ikasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, muoneni huruma aliyekuwa katika ardhi, Mungu aliyekuwa mbinguni atakuoneni huruma. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tutembee na rahma, kwa sababu mafunzo ya mtume yote ni rahma kwa vitu vyote.
Mashekhe wanafahamu hapa na maimamu hadithi ya Mtume inayohusu mwanamke aliyeingia motoni kwa sababu tu alimfungia paka akamnyima chakula mpaka akafa. Paka, mnyama ambaye halili na binadamu, kamfungia mpaka akafa, hukumu yake ikawa ni motoni. Mbwa ambaye ni najis haifai kumuua bila sababu, umeamua tu muue, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mdudu asiyeudhi sio mbu kwamba atakutia malaria, unamuua kwa sababu gani? Tunafahamu huu ni umma, ni umamun amthalukum, wadudu, ndege, vyote hivi ni umma kama nyinyi mlivyokuwa umma. Kwa hivyo kuua wanyama bila hatia na bila sababu, bila manufaa, si kwamba ngozi yake utatumia kama mavazi, si kwamba unafanya tajriba ya kitiba, basi umeamua kumuua tu, haifai. Kwa hivyo Kiislamu, Mtume ametuma awe ni rahma kwa vyote visivyokuwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba hata mazingira yanatakiwa yaone rahma kwako wewe. Yaani wewe kwa kufuata mafunzo ya Mtume, mazingira yako yapate rahma. Na ndio Mtume akasema imani iko katika daraja nyingi. Daraja ya kwanza kabisa ni kusema la ilaha illa Allah, na daraja ya mwisho kabisa ni imatatul adha ani tariqi, kwamba wewe njiani kuna kinachoudhi na kukera, ikiwa utakiondosha tu ni sehemu katika imani, bali ni sadaka. Kwa hivyo mazingira yako yakiwa yanakera wengine, wewe ukaondosha ile kero, ni sadaka. Mbali na kuwa ni rahma kwa wale binadamu, ni ganda la ndizi limetupwa, atakanyaga mtu aanguke, ukaondosha. Ni kipande cha chupa ukaondosha, ni msumari ukaondosha. Mtume anasema hiyo ni sadaka na ni sehemu katika imani. Sasa watu wa leo wakisema ni kutunza mazingira, hiyo ni lugha yao. Kwa hivyo wewe huhitaji kuogopa manispaa kwamba ukitupa ganda la ndizi watakupiga faini. Inatakiwa ufuate tu mafunzo ya Mtume kwamba hutotupa. Kama kuondosha kinachoudhi barabarani ni sadaka, mtu kuchoma moshi ukawa unakera watu pale mtaani, hiyo ni adha, sio adha? Ni adha. Sasa uhitaji watu wa mazingira kuja kukufuata kuambia bwana unachafua mazingira. Inatosha tu kujua hadithi ya Mtume, imatatul adha ani tariqi sadaqa. Basi wewe hutochoma moto ukakera wengine. Kuudhi kwa namna yoyote ile, kuudhi binadamu kumekatazwa katika Uislamu. Nyinyi mnafahamu kwamba katika Uislamu ni sunna kwamba unapochinja yule mnyama, unapochinja hakikisha umenoa vizuri kisu chako, kwa sababu japokuwa ni halali kuliwa, lakini haitakiwi apate tabu sana katika kule kuchinjwa, na ni makuruhu kwamba utachinja mnyama mbele ya wengine wanatazama, wanahisia na wao wanafahamu kwamba sasa zamu inayofuata ni mwingine, sio? Sasa wewe umepanga mbuzi 20 pale, unamchinja mmoja kisha anafuata mwingine, makuruhu. Kwa sababu hata hisia za mbuzi pia Uislamu unataka tujali, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lil. Sasa leo hii mkizungumza kwamba kuna ukame, ukame ulioenea duniani leo hii, kuzidi kwa mafuriko, kiwango cha maji kuzidi duniani, si matokeo ya kuharibu mazingira? Hayo ni maudhi, si maudhi? Ni maudhi kwa binadamu kwamba leo hii kuna ukame na misimu ya mvua inatofautiana, hauwezi hata kutabiri.
Kwa sababu binadamu wameharibu mazingira yao, kwa hiyo wamesababisha maudhi kwa binadamu. Kiwango cha uzalishaji chakula duniani kimepungua kwa sababu misimu ya mvua pia haitabiriki. Nani amefanya hilo? Binadamu. Kwa kufanyaje? Kwa kuharibu mazingira yake. Kwa hivyo katika Uislamu ni haramu kuharibu mazingira, kwa sababu kuharibu mazingira kunasababisha kuangamia kwa binadamu, na Qur'ani inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, na msijipelekee kwa mikono yenu katika maangamizo. Usifanye jambo ambalo badala yake litakuangamiza wewe. Dunia leo hii kwa viwanda vikubwa vikubwa kwa kiasi kikubwa sana wameharibu mazingira. Wale watu ambao wanajua mkoa kama Arusha, mkoa wa baridi, sasa hivi kiwango cha joto kinafika mpaka 30 na nyuzi joto. Yale ya zamani yamekuwa ni hadithi. Duniani sasa hivi kuna watu kila mwaka wanakufa kutokana na joto. Sisi tunafahamu hilo, wanakufa kutokana na joto. Lakini nani aliyofanya hali hiyo iwe hivyo? Ni Mwenyezi Mungu au ni mikono ya binadamu? Wataalamu wote wanasema ni mikono ya binadamu, ni uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo ikifikia wakati wa baridi, baridi imepita kiwango kiasi kwamba watu wanakufa kwa baridi. Wakati wa joto, joto limezidi kiwango, watu wanakufa kwa joto. Niliona baadhi ya nchi joto limekwenda zaidi ya nyuzi joto 50. Baadhi ya magari ya watu waliopaki nje, zile taa zinayeyuka na kuwa kama uji, taa za gari zinayeyuka. Haya tunakwenda wapi? Kwa hivyo katika hatari kubwa ambayo inakabili walimwengu duniani kwa sasa hivi ni swala zima la mazingira. Na mharibifu mkubwa wa mazingira nani? Watu wanakushiana mpira. Nchi zilizoendelea zinasema ni maskini, kwa sababu maskini anakata miti sana. Na sisi tunawaambia la, ni nyie, kwa sababu mna viwanda vikubwa vinachafua anga. Mungu katuwekea blanketi huko juu linalochuja kila kinachopanda kwenda juu. Tumelitoboa lile blanketi sisi. Sasa mionzi ya jua inakwenda moja kwa moja, haichujwi. Hili blanketi wanaliita ni ozone layer. Sasa hili blanketi hili alofunika Mwenyezi Mungu kwamba mionzi ya jua haiwezi kutuathiri moja kwa moja, tushalitoboa, tunaendelea kulitoboa, maisha yetu yatakuwa katika hali nzito. Hii ni kwa sababu ya mikono ya binadamu, bima kasabat aidihim. Sasa wakiulizwa wanasema hatuwezi kuacha kuzalisha katika viwanda. Tatizo kubwa katika viwanda, ndugu zangu, sio kwamba wanazalisha mahitaji ya binadamu, wanazalisha zaidi ya mahitaji ya binadamu, mambo ambayo hayahitajiki kabisa. Chakula kinachotakiwa duniani kutokana na jumuiya za kimataifa zinasema kwamba mahitajio ya chakula cha binadamu, zile gharama zake ni sehemu 1/6 tu ya gharama za kutengeneza silaha duniani. Yaani gharama za kutengeneza silaha duniani, sehemu 6 ikichukuliwa moja tu, moja tu ikichukuliwa ikatumika katika mambo ya chakula, inaondosha njaa yote duniani. Kwa lugha nyingine, sisi tunatengeneza silaha kwa gharama mara 6 ya gharama ya chakula ambayo inaweza kuondoa njaa na umaskini duniani. Sasa umaskini ni jambo moja na njaa ni jambo jingine. Kuna watu wana njaa ambao ile njaa waliokuwa nayo wanakiona kifo mbele yao. Hawa watu duniani, tizameni, katika kila watu 9 kuna mtu mmoja mwenye njaa duniani. Katika kila watu 9. Hii ni kwa mujibu wa mashirika ya kimataifa. Hizi ni ripoti zao. Wanasema kwamba katika watu 9 kuna mtu mmoja, wastani wa mtu mmoja katika kila watu 9 ana njaa, njaa ile ya kuona kifo mbele yake.
Na wataalamu wanasema kuna tofauti baina ya njaa na umaskini. Hao sio maskini. Maskini sasa hivi duniani wanaelekea kuwa milioni 900. Hawa maskini ni wale watu ambao chakula chao cha kila siku hawana uhakika nacho, karibu bilioni 1. Sasa juzi mmesikia mambo ya corona hapa yakizungumzwa. Takwimu zilizotolewa baina mwaka 2020 na 2021 zinaonyesha kwamba njaa duniani inaua zaidi kuliko corona. Wastani wa watu 11 wanakufa kila dakika. Wastani wa watu 11 wanakufa kila dakika kutokana na njaa. Na wastani wa watu 7 wanakufa kila dakika kutokana na corona. Haya, wanaokufa wengi ni wapi? Ni wale wanaokufa kwa njaa. Umesikia kelele ya njaa duniani? Kwa sababu njaa ni tatizo la kisiasa, sio la kiuchumi. Njaa ni kitu kilichotengenezwa, kwa sababu kama hakuna wenye njaa, wale walioshiba watakuwa katika hatari. Na sasa duniani kuna maradhi makubwa yanaua kuliko njaa. Na yajua haya maradhi yanaitwa maradhi ya unene, yaani kushiba sana. Haya yanaua kuliko njaa. Na takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya watu wanaokufa kutokana na shida ya kupindukia na unene ni kubwa zaidi kuliko idadi ya watu wanaokufa kwa njaa. Sasa hawa walioshiba na kupitiliza si wawagenyee kidogo hawa? Na sisi bado huku kwetu Afrika tunadhani unene ni sifa. Unene ni maradhi, unene ni mafuta ya ziada katika mwili ambayo haihitajiki. Na sisi hatutakupeleka wewe buchani kwamba tunauza nyama yako. Hatuhitaji unone kama mnyama. Na Mtume ametufundisha rahma. Rahma aliyotufundisha Mtume ni katika kula luqaima. Imam Ali ametufundisha kwamba busara ni kuondoka katika meza wakati bado unakitamani chakula. Haya, wangapi wanaweza hayo? Kwa hivyo duniani sasa hivi watu wanakufa kwa shibe na unene kuliko wanaokufa kwa njaa. Na hizi takwimu kasomeni, zipo. Kasomeni takwimu, ripoti za FAO, za WHO, za UNICEF, haya mashirika ambayo yanahusu mambo ya kijamii na hasa yanahusu maskini, chakula na kilimo, yanatoa taarifa hizi. Na ndio nakumbuka maskhara fulani ya mabwana wawili walikaa pamoja, mmoja ni mnene sana, mwingine mwembamba. Yule mnene akamfanyia maskhara yule mwembamba, akamwambia hivi, kila ninapokutizama, walikuwa wazungu hawa, kila ninapokutizama nakumbuka njaa ya Afrika, namna ulivyokonda. Na yule mwembamba hakuwa, yani alikuwa mpevu na yeye akamwambia, na mimi kila ninapokutizama naona sababu ya hiyo njaa, kwa maana ya kwamba kuna walioshiba zaidi wakawapunja wenye njaa. Kwa hivyo hii njaa yetu imetengenezwa kutokana na wale walioshiba zaidi. Hatusemi kwamba tajiri sasa atoke agaie maskini tu, yeye afanye wajibu tu wa kutoa haki zile, atoe zaka, atoe khumsi, atoe sadaka, afanye yale mambo ya wajibu tu, ile rahma itapatikana. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hawa kina Shekhe Mlewa, shekhe wa mkoa na wasaidizi wake wote, waulizeni ni Waislamu wangapi wanawaletea zaka. Hatutoi zaka sisi, tunatoa zaka. Ile zakatul fitri tu ambayo haihitaji uwe tajiri, ukiwa na ziada tu unapaswa utoe, pia hatutoi. Niliwahi kuambia Waislamu mahali fulani, lakini kwa kuwa sote tunafanana na nyinyi nawaambieni, ile siku ya Eid al-Fitr ile watu wamefunga mwezi mzima, sasa ndio Idi imeingia, tunapaswa tutoe zakatul fitri. Kuna watu wameshafanya oda ya mirungi na yuko tayari kutoa 20,000 30,000 kununua mirungi, lakini zakatul fitri hatoi. Na ile pesa inatosha tu kutoa zakatul fitri, inatosha kabisa, kwa sababu kilo za mchele, kilo ya unga wa ugali ni rahisi. Sasa ile rahma ya Mtume tutaipataje? Rahma ya Mtume inapatikana kwa kutekeleza mafunzo ya Mtume. Tukiyatekeleza yale mafunzo, kila mmoja ataishi kwa amani. Wangapi katika sisi wameshawahi kuudhi majirani au kuudhiwa na jirani? Unaweza ukafikia hadi ukakosa mtu ambaye hakuwahi kuudhi au kuudhiwa na jirani. Haya, Mtume anasema nini kuhusu jirani? Jirani hata kama si Muislamu ana haki za jirani, hata kama si Muislamu ana haki. Katika hadithi ya ajabu kabisa ya Mtume ni ile hadithi inayosimulia kwamba usimuudhi jirani hata kwa harufu nzuri ya chakula kizuri, pia ni maudhi. Mtume anasema kwamba yeye uwezo wake wa kupika biriani, pilau hana, kisha wewe unakarangiza kama wanavyosema, harufu zinakwenda mpaka jirani. Wale jirani ana watoto, ana mume, ana nani, kisha na wao wana ugali wao na dagaa. Mtume ameyatizama kwa maana ni maudhi pia. Kwa hivyo ukifanya hivyo usifanye ila iwapo utachota kidogo katika chakula uwapelekee. Wangapi katika sisi wanafanya hivyo? Au mara nyingine hasa unataka wasikie uwakere. Sasa rahma itapatikana vipi? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni kuishi ndani ya mafunzo ya Mtume, ile rahma itapatikana. Wangapi katika sisi wako tayari kumwombea adui yake msamaha kwa Mungu? Yule adui yako alokukera yule, ikawa wewe hulali ila unamwombea msamaha. Wangapi wanaweza hilo? Wangapi katika sisi wanaweza pindi wanapotofautiana katika akida, wale wanaowadhania wamepotea, badala ya kuwatukana wakawaombea dua, wakasikitika kwamba bwana yule mbona haoni haki. Wangapi katika sisi? Si huyu Mtume ambaye ameambiwa na Qur'ani, la fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa, kwamba unaelekea wewe Mtume kuangamiza nafsi yako kwa masikitiko kutokana na kuwa hawaamini habari hizi. Kwa hivyo Mtume alikuwa anasikia maumivu sana kwa kuwa watu hawaamini yale anayoyafikisha, anawaonea huruma. Ama sisi unapanda mimba makafiri hao, kama wanaamini maulid ni makafiri, wajibu wako ni nini? Silikuwa uone huruma? Kwa nini ifikie mahala Muislamu aamini kwamba kumchinja binadamu kutampeleka peponi? Kumchinja binadamu mwenzake ataingia peponi, yaani Mungu atampokea kwa shangwe kwa sababu alimchinja binadamu mwenzake, tena anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah. Rahma iko wapi kwa watu hawa? Ile rahma aliyokuja nayo Mtume, wewe unatoa kisu unamchinja binadamu mwenzako, tena Muislamu mwenzako anatoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha na wewe unasema Allahu akbar. Wewe unasema Allahu akbar kwa kumchinja, yeye anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kasomeni hadithi, tuchukulie mfano kwamba kweli ni kafiri huyo Muislamu mwenzako. Je, hatujasoma hadithi ya sahaba aliyemuua mmoja katika wakanushaji, na wakati anakaribia kumuua akatoa shahada, lakini akamuua. Habari zile zilipofika kwa Mtume, Mtume akasikitika na kumlaumu yule sahaba. Sahaba akajitetea akasema, la ya Rasulullah, huyu bwana hakusilimu, aliogopa tu upanga. Majibu ya Mtume yalikuwa ni nini? Halla shaqaqta qalba, ulipasua kifua chake ukaona hayo?
Tunachotakiwa kuchukua kwa dhahiri yake. Kwa ndugu zangu, ulimwengu una uhaba wa rahma ya Mtume. Ulimwengu umekosa rahma ya Mtume. Anayetakiwa kutangaza rahma ya Mtume ni mimi na wewe. Na namna nzuri ya kutangaza rahma ya Mtume ni kuishi maisha ya Mtume, sio kuyasema. Kuyasema sisi mahodari, lakini kuishi maisha ya rahma, kila mmoja ukawa wewe kwako ni rahma kwake, kuanzia watoto majumbani. Unapoingia, je, ni rahma kwa watoto wako? Je, wanakukimbilia? Wanakukumbatia? Wanakubusu? Au huna rahma hata kwa watoto? Huna rahma kwa mke? Huna rahma kwa wale wote wanaokuzunguka? Haya, wewe mtume wako ni yupi? Mtume wako sio yule ambaye wama arsalnaka rahmatan, maana wewe huna rahma yoyote ile, unamwakilisha nani? Kwa hivyo maisha yetu lazima yatafsiri maisha ya mtume, ili mtume kweli azaliwe. Mtume aendelee kuzaliwa katika nyumba zetu, azaliwe katika sehemu zetu za biashara. Mtume aendelee kuzaliwa katika maeneo yetu ya kazi. Tuishi maisha ya mtume katika kila hatua, kwa sababu mtume hata nyenendo zake, hata kuingia kwake msalani na kutoka kwake msalani, pia tunatakiwa tumuige mtume. Hata namna ya faragha yake na mkewe tunatakiwa tumuige, ili tuipate ile rahma. La tusipofanya hivyo, basi ndio itakuwa hivyo hivyo. Hawa mashehe zetu leo hii hata wakipita mtaani hawana heshima yoyote ile, hakuna anayewajali, na wao ndio wanaobeba dini. Hamjaona hayo kwamba mashehe sasa hawana heshima? Na anayevunja heshima ya mashehe ni sisi wenyewe Waislamu. Maana neno shekhe sasa hivi hata kondakta anaitwa shekhe, shekhe wangu, shekhe wangu, bodaboda shekhe wangu. Haya, shekhe halisi ni yupi sasa? Ikishakuwa shekhe ni mwepesi kiasi hicho, hadhi hii anapewa yoyote, ile heshima ya mashekhe imeanguka. Kwa hivyo atakayerudisha heshima ya mashekhe ni sisi kwanza, kabla ya wengine. Tuwape hadhi yao, tuwaheshimu. Sio leo tu amekuja katika maulid tumesimama, la popote tutakapokuwa anapita shekhe tuonyeshe heshima. Wengine wasiokuwa sisi watamtambua, la kama si hatumtambui wao hawawezi kumtambua. Na kumheshimu shekhe ni kuheshimu makamu ya Mtume. Hii hapa tumesimama ni mimbari ya Mtume. Lau nikisema yasiyokuwa ya Mtume nitaulizwa, kwa sababu hili ni jukwaa la Bwana Mtume. Nimepanda hapa kwa bismillahi, kwa alhamdulillah, mimbari ya Mtume. Hawa mashekhe zetu thamani yao sio kufungisha ndoa tu na kupelekewa mashtaka ya talaka. Wana heshima zaidi ya hapo, na nyie mnawatumia kama spare tairi tu, kwamba mkishafungisha ndoa sasa mnakwenda kwa mashekhe wengine wa kidunia, kule mnafanya mambo mengine yote yasiyokuwa ya kishekhe. Lile joho uliovaa wewe katika ndoa hauhitaji tena kule. Sasa tusifikie mahala tukaa kama wenzetu sasa, kwamba dini na mahala maalumu tu, ukishamaliza pale unakwenda duniani. Ndugu zangu, najua tuna mashehe wengi. Shekhe wetu wa mkoa, kwa taarifa nilokuwa nayo, ametoka safari, na safari zote ni za maulidi ya Mtume, na kwa heshima Bwana Mtume ameamua kuwa aje, na mimi nitamuomba maadhiratan kwa kutumia muda huu kadri nilivyotumia, na bila shaka hadhara hii inatamani kumsikiliza zaidi. Kwa hivyo tuyachukulie haya machache niliyozungumza kama mukaddama, utangulizi, ili tuweze kupata faida zaidi kutokana na mashehe zetu. Mwishoni, nasalullaha alauna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.